Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imepata mafanikio mengi na makubwa pamoja na sifa njema kitaaluma ndani ya shule, kata, wilaya, mkoa, kanda na taifa. Kwa miaka minne mfululizo kuanzia mwaka 2022, 2023, 2024 na mwaka 2025, tunapongeza shule yetu kwa kutoa wanafunzi 33 kati ya wanafunzi 53 waliohitimu mwaka 2022, wanafunzi 11 mwaka 2023, wanafunzi 12 mwaka 2024, wanafunzi 14 mwaka 2025, wanafunzi 16 waliojiunga na shule maalum vipaji maalum. Wastani wa shule kiujumla kwa miaka yote mitatu ulikuwa daraja A bora, ambapo shule yetu imefanikiwa kupeleka wanafunzi katika shule zifuatazo: Shule ya wasichana Tabora wanafunzi wawili, shule ya wavulana Tabora mwanafunzi mmoja, shule ya Ifunda Teki wanafunzi wawili, shule ya Mgugu Bweni Kitaifa Morogoro mwanafunzi mmoja, Iyunga Teki wanafunzi watatu, Chakoteki mwanafunzi mmoja, shule ya wasichana Kilakala wanafunzi wawili, Masonya Ruvuma wanafunzi wawili, shule ya wavulana Songea wanafunzi watatu, shule ya wavulana Mzumbe wanafunzi watatu, Mwadui Teki wanafunzi wawili, shule ya Dr. Samia Tunduma TC wanafunzi watatu, shule ya wasichana Lugalo Iringa mwanafunzi mmoja, shule ya wasichana Msalato Dodoma mwanafunzi mmoja, shule ya wasichana Njombe, shule ya wasichana Songwe mkoani Songwe wanafunzi wawili, shule ya ufundi Ruvuma Juu Ruvuma mwanafunzi mmoja, shule ya ufundi Songwe mkoani Songwe mwanafunzi mmoja, shule ya wavulana Pugu Pwani mwanafunzi mmoja na wengine wachache katika shule yetu ya sekondari ya kata ya Nkangamo. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tunajivunia katika shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, ni heshima kwa shule yetu na jamii ya Tanzania kuwa na shule ya dini ambayo inasimamia kwa karibu malengo ya kuhakikisha ufaulu ni bora katika ngazi ya shule hadi taifa, kuhakikisha wanafunzi wanarithishwa maarifa ya Mungu, kuhakikisha wanafunzi wanapata msingi bora wa elimu kwa kuzingatia mitaala ya nchi yetu yenye mikakati ya kitaifa ili kukidhi mahitaji ya jamii yetu ya Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya yametokana na juhudi kubwa zinazofanywa na wakurugenzi chini ya mkurugenzi mtendaji Askofu Kanda Nyanda za Juu Kusini Magharibi, Askofu Eli Matthew Mwakapyanila, kanisa la FAMT kwa ujumla, kanisa mahali pamoja FAMT Kanaani, wazazi, walimu na wanafunzi wa shule yetu wote wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha shule inasonga mbele kitaaluma na kinidhamu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inaendelea kuboresha miundombinu yake kama barabara, miundombinu ya madarasa, usafiri, mabweni, umeme na uzio fence. Aidha, shule yetu inatarajia ifikapo Disemba mwaka huu wa 2026 tuwe tumekamilisha miundombinu ifuatayo: madarasa mawili, mabweni mawili, nyumba mbili za wafanyakazi, kuanza kujenga fensi na maktaba. Ndugu mgeni rasmi, leo hii darasa la saba tunaotarajia kuhitimu mwaka 2026 ni wanafunzi 25. Tunaomba kwa Mungu atusaidie ili na sisi tufanye vizuri zaidi katika mtihani wetu wa mwisho wa taifa. Maombi yako Baba Askofu wa Nyanda ya Kati wa FAMT kwa leo tunayategemea sana sisi watoto wako. Ndugu mgeni rasmi, asante sana kwa kufika kwako kwenye mahafali haya ya tano katika shule yako pendwa ya awali na msingi Msamaria Mwema, kwani tunatambua ya kuwa una majukumu mengi ambayo umeacha. Tunashukuru sana na karibu tena shule ya awali na msingi Msamaria Mwema.